We? Mumeona? Mumeona? Cheni niwapatie context. I got you.
Kumbe barua za TSC zinatokanga State House.
Rais anachukua barua anapatia wabunge barua za TSC. Of course Sifuna hapati, wanasema hizo barua ni za watu wa broad base. Eh?
Hupati?
Hawanipi bana. Wewe acha nikuambie hii story. Unajua si ni kitu kigumu sana. Ndio kwa maana tukisema tunataka kurudisha taifa kwenye reli ya maadili ili kuwe kwamba TSC ni shirika ambalo linafaa kuwa na mfumo wa kujua nani ndio ana deserve kupata kazi na nani mwenye hadeserve kwa sababu ya time ambayo umespend outside after kugraduate. Sasa unakuta wamechukua barua wanapea wabunge. So unakuta huyo mbunge akienda nyumbani, yeye ndiye anachagua mtu anapea. Unaweza kuta mtu amegraduate 2 years anapata. Wewe umekaa miaka 8, miaka 10 hujawahi pata.
Tunasoma lakini hatupati kazi. Anapatia wabunge manzee. Ehe.
Kuna wabunge wetu wengine nawapeleka kwa rais, anawapatia kila mtu barua kumi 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 za walimu, unasikia wameuza. Sasa kama mtu hajiwezi, wewe ni night nurse vile huyo mama alisema, na unamuuliza 400,000 umpe barua ya walimu apatie mtoto yake, hiyo pesa atatoa wapi?
Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wanakuja kutuibia?
Munasema tamu ni ngapi?
Tunasema tamu ni moja.
Munasema tamu ni ngapi?
Tunasema tamu ni moja.
These are their confessions.
Sasa tumesema hiyo barua ya kuwa mwalimu kwa sababu hata hajapata mshahara ya mwezi moja. Sasa tutapatia sister yake. Akuwe mwalimu, nasikia kuna sister yake.
These are their confessions.
Wetu wengine na wapeleka kwa rais, anawapatia kila mtu barua kumi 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 za walimu, unasikia wameuza.
If they gotta tell it, then they gotta tell it all. Because those are their confessions. So what's the point of TSC? TSC is null, void, nothing. Under this government, you're very useless.
Moses Wetangula akisema kwamba President Ruto ndiye anapeana barua za TSC kwa State House. Sasa unajiuliza kazi ya TSC ni gani sasa? Kwa sababu ukienda kwa constitution ya TSC unapata kwamba TSC kazi yake inafaa ikuwe kurecruit new teachers, ha? Moses Wetangula anasema akitaka TSC, barua za TSC na MPs wenye ako allied to him, kumaanisha wale wa Western na wale marafiki zake, wanaenda pale State House wanapewa barua za TSC na the president. Kila mtu anaweza pewa kumi kumi. Ndio maana unapata huku watu wengine wanauza huko hizo TSC letters 400,000, 300,000 na vitu kama hizo. Sasa wewe unajiuliza, wewe mwenye umefanya education na wewe mwenye unataka kufanya education na una connection, you are not connected to the member of parliament kutoka constituency yako, you are not connected to Moses Wetangula, ha? Hauko connected na mtu yeyote. Je, utapata kazi na hiyo TSC namba yako ama kazi yako ya TSC? Ama wewe ndo utapiga tu BOM mpaka 2050 uone uanze tu capital kidogo, uchukue bales uanze kuuza nguo za mitumba? Ni mbaya kwamba a regime yenye national speaker, ha, ama speaker wa National Assembly anasema kwamba akitaka TSC letters, ama hii ni kitu amekuwa akifanya because he was just proving it to the public kwamba akitaka TSC letters anachukua MP allied to him, wanaenda State House, wanapewa TSC letters na the president, wanaenda kudistribute. My friend, penye tumefika ni mbaya. Yes, ndio maana Sifuna anasema the rule of law, the preamble, yani the constitution should be followed. Hao watu wanatumia loyalty. Okay, ni mbaya.
Leo nimecome across video ya Wetangula, the speaker, akilaumu MPs ati wanaenda wanapewa barua za employment State House na president. Aliweka namna hii ati nawapeleka State House, wanapewa kama mtu 20 letters of employment, kama ni za walimu ama polisi ama jeshi, whatever the letters wanapewa. So he is blaming the MPs kwa sababu MPs wanaenda wanauza hizo barua. And my question is, why should an MP, a MP ni ana ama ni MP, MP, women rep, MCA, whatever the title, kwa nini apewe barua State House?
Kwa nini watu wasiende kwa uwanja wakimbie vile walikuwa wanakimbia kitambo? How many MPs do we have? If every letter is given to MPs, wale wenye hawajui MP hawana connection, hawana pesa ya kununua hiyo barua, watawahi pata kazi lini? I have told you someone called me from high office of a leader akisema tumeona ukiongea maneno ya kuuza barua za MP, sisi sijui ni wanana nana tunauzanga barua za TSC, sorry, CMP, za TSC. And what kind of a country do we have? Mtoto wa kutoka humble background amesomeshwa na harambee, baba amechukua loan, wameuza shamba, tena wanaenda kutoa pesa wapi ya kununua barua? Criteria ya kuajiri watu ilianza kupeanwa barua from the president to the MPs and then the MPs to bring to us. Namna gani? Watu wenye wamequalify watawahi pata kazi aje? And that is why we are seeing short people wako kwa jeshi na walikuwa wamesema height ni fulani na fulani. That is why people are going to this training hata hawawezi maliza because they don't even qualify health wise, while people who have qualified cannot get the jobs. Why are you even blaming the MP for selling the letters? Imempataje kwa mkono wake? Why don't the letters? Hata sina la kusema kwa sababu it is shameful. Weta akiblame MPs, they are selling the letters and that is what you want them to do. Why are they being given the... We start with that. Ni mbaya. Hayo tu kwa sasa.
I've watched that video of Wetangula talking about how they just easily dish out TSC letters. Ati anapelekanga, he says it so proudly and he does not even stammer because he thinks this is such a normal thing and we should, yani tumefika mahali tumenormalize ati for a teacher to receive a TSC letter unapelekwa na Weta kwa president. President anaissue hizo TSC letters as if we do not have a whole TSC commission, that is a whole institution that is supposed to be handling that and giving out letters based on qualifications and expertise. Alafu anasema ati unajua tunapeana hizi barua na mtu uko we, a speaker of the National Assembly, a speaker of the National Assembly talking like this. Oh my God, we have no country. We have no country. Walimu wote nyinyi mnastahili kukuwa mna support Sifuna sasa, surely. Mnastahili kukuwa one term because what is this nonsense? Hey!
We need to congratulate Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen for solving the security problem in Kenya forever. He has solved it. He has cracked the code. Forget about the police, forget about NIS, forget about KDF and every security sector in Kenya. If you know there are goons in a certain location, why are you going there? Why didn't we think of this? It's so simple. Like, this is why Kipchumba Murkomen had to be a cabinet secretary for interior. Eh? Mnaona? Hivi sasa ndo ukitaka kuwa cabinet secretary saa hii Kenya, kuwa kama Kipchumba, fikiria hivyo. The problem is not goons disrupting rallies, churches and towns. No. The problem is your leg. Why did your leg walk you there? Why did you go there? That is the problem. If you get mugged in Nairobi right now, it is entirely your fault. You should have called the goons, asked them for their weekly schedule, their calendar, their itinerary. You want to know, are you working in Moi Avenue today? Okay, let me use River Road instead. Problem solved. This is why Kipchumba Murkomen is the CS, precisely why William Ruto had to appoint him, not anyone else. Murkomen, genius. The genius Murkomen doctrine to everything. Are there bandits in the North Rift? Why are you living there? Just pack your things and move to the Indian Ocean. Go drown in the Indian Ocean. Are you a foreign tourist? Are you planning to visit Kenya? Why are you coming and you hear there are goons there? Stay in your home. Are there pickpockets in Githurai? Stay in the house. Don't go there. Kwa nini unaenda? Hey, Murkomen ameweza. Hii naye ameweza kabisa naye. In fact, we are spending billions on police training in Kiganjo when we could just use Google Maps. We can just call the goons and ask them where they are. Ndo tusipite huko, ndo tukae kwa nyumba tusiende. Just they pin the location and we don't go. We stay at home. Ndo tujue wako hii laini. Anyway, today I wanted to go to town for shopping.
But I heard there might be a rude cashier in the supermarket where I was going. And according to Murkomen's logic, if I know there's a rude cashier there, why go? Just stay home and starve. So I will just stay home and starve. If a criminal is breathing near you, according to Murkomen, simply stop inhaling. If there are goons during elections, don't show up. Don't come out to vote. Isn't that what the logic says? That is the right question with me, Tony Karomo.
Tangu Kenya ijinyakulie uhuru, Kipchumba Murkomen is the best performing cabinet secretary for security. Wachaneni hata na John Michuki. Watu wanasema ati John Michuki alikuwa ni mnoma. Hakuna. Kipchumba Murkomen has surpassed expectations. Yani, in a speech of less than 3 minutes, Kipchumba Murkomen ametupea solution of Kenya's perennial problem of insecurity. Akasema, na akipeana mfano mzuri wa pale Homa Bay kwamba watu walienda Homa Bay, Linda Mwananchi walienda Homa Bay wakijua vizuri sana kuna goons. Mbona walienda pale? Kipchumba mwenyewe kwa mdomo yake akatuambia walikuwa wamejua kuna goons. Security ilikuwa imejua, yeye pamoja na DCI walikuwa wamejua kuna goons ambao wamepelekwa pale. Sasa ilikuwaje Linda Mwananchi waseme kuna goons na bado wakajipeleka pale? In other words, Kipchumba Murkomen ametuambia like, badala ya kuwa mnalalamika wakati wowote, you have to make sure you don't go to a problematic situation. Yani, nyinyi watu wa Pokot na Marakwet na Turkana ambao mnalia kila siku shida ya cattle rustling, mbona mnaishi huko? Tokeni huko, kuna shida. Mbona mnatoa ng'ombe zenu kila asubuhi mnazipeleka malishoni? Si mzifungie kwa boma za ng'ombe? Shida ni yenu, shida ni nyinyi. Mnajua kuna cattle rustlers wamengoja kwa malisho huko msituni, halafu bado mnapeleka ng'ombe wenu. Watu wa Northeastern, watu wa Marsabit, Garissa, Isiolo, Moyale, mnavamiwa kila siku na majambazi kutoka Somalia. Kwani hakuna mahali pengine Kenya? Si mnatoka huko mnahama, mnahama, mnaenda mahali kwingine Kenya. Kenya ni kubwa. Hivyo ndo Kipchumba Murkomen anasema he is a genius. Eh? Alafu kuna watu ambao wanaenda kazini usiku, wamekuwa schedule kufanya kazi ya usiku. Wakitoka kazi saa 8 wanakutana na muggers na majambazi na wakora, wanapigwa, wanaumizwa, wananyang'anywa pesa. Shida si majambazi, shida ni nyinyi. Mbona mnakubali kwenda kazi usiku? Hivyo ndio Kipchumba Murkomen amesema, ame provide solution to you. Nyinyi watu wa biashara hapo Nairobi, Muthurwa, River Road, mnalialia wakati wote ati kuna muggers huko, watu wananyang'anywa simu, duka zenu zinavunjwa, wateja wenu wanakuwa harassed na wakora. Mbona mnaweka biashara zenu huko? Kwani hakuna mahali pengine mnaweza weka biashara zenu? Toeni biashara zenu huko mpeleke mahali kwingine, kwa sababu Kenya ni kubwa. Unajua, sikuwahi kuwa nimefikiria hivyo. Yaani, Kipchumba Murkomen ndiye amenichanua, amefanya nimefikiria, wait, wait. Kumbe solution ilikuwa tu hapa, shida ni sisi. Wakati mmoja nilikuwa kwa police station, nikienda kuripoti kisa ambacho duka yangu ilikuwa imevunjwa. Ilikuwa around saa 2, saa 3 usiku. Kukaja wamama na wazee na vijana wamebeba msichana mmoja hivi, wamemuingiza kwa police station, nikiwa pale kwa OB. Msichana alikuwa anavuja damu. Askari ambaye alikuwa ananihudumia pale akawacha kunihudumia kwanza, akaangalia, akauliza, "Nini ni shida?" Akasema, "Oh, huyu msichana wetu alikuwa ametumwa dukani na mama yake na amebakwa, tumemkuta kama amebakwa, anavuja damu, tumemleta hapa." Sema, "Mnamjua mwenye alimbaka?" Sasa hatukumjua nini nini. Alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda dukani. Mbona ulikuwa unaenda dukani usiku? Anaangalia huyo msichana, anamuuliza, "Mbona ulienda dukani usiku?" Nikajua kumbe shida sio msichana, sio wabakaji, shida ni msichana. Mbona ulikuwa unaenda dukani usiku? Hivyo ndivyo Kipchumba Murkomen anatuambia. Yaani, when you think about it, he has provided a solution to all our security problem. Kenya, mahali pokote ambapo kunatokea ajali za barabarani, huko mahali tunaita black spots, mbona mnaendesha magari huko?
Watu wa Nithi, Tharaka Nithi, munalia kila wakati bridge ya Tharaka Nithi inawaumiza. Kwani hakuna mahali pengine mnaweza piga kachuomu hivi mtoke muende? Si lazima mpitie kwa hiyo daraja, mnapitia mahali kwingine. Alafu nyinyi ambao mnaanguka anguka na mandege, mkijua kuna shida, mbona mnapanda ndege? Si muenda kwa miguu kama watu wengine? Hey, yani when you think about it, Kipchumba Murkomen has come up with the best prescription for our security problems. Kipchumba Murkomen, you are a genius.
Kama hawa watu akina Murkomen ndio wana advising William Ruto, akia Mungu, hii Kenya hata sijui.
Those who are trying to say that this country is in a crisis because of goons are liars. There are people who are now, kuna watu wana create a scenario kwamba ni kama kuna crisis ya hii Kenya. Wanasiasa kwa Kenya are 0.0001%. Hawafiki 2,000 out of 50 million Kenyans. But they want to make Kenya to become like it's a crisis when they don't get what they want. Kama huyu Gachagua anaongea kuhusu goons every day. Kama yeye angekuwa anatafuta kiti, angeongea mambo ya goons? Angeongea wapi? Na hata ile branding anajaribu hapa ni kama kwamba goons ilianza na serikali ya William Ruto. 1995 Kijana Wamalwa akisukumana na Raila mpaka Raila akaingia chini ya meza huko Thika. Hiyo ilikuwa goons ama sio goons? Orengo 97, hata 98, 99, 2000 nikienda university. Orengo alikuwa na goons yake ikiongozwa na mtu anaitwa Karl Marx. Walikuwa wanapigana throughout kwa town hapo Nairobi waking'ang'ana na Raila. Hapo juzi juzi mnataka kudanganya sisi kwamba hatujui. When Rais 2021 alienda kukampeni huko Kieni, si alilingwa na mawe na goons?
Mi nimeona Murkomen akisema ati shida ya goons sio shida ya Kenya, ni ya wanasiasa. Hebu niambie aje, tangu hii shida ya goons ianze, kama kuna mwanasiasa amekufa? Tangu hii shida ya goons ianze, niambie kama kuna mtoto wa mwanasiasa amejeruhiwa, amekosa kwenda hospitali, ama sio wananchi wa kawaida wanaumia. Pale Ol Kalou kulikufa vijana wawili, pale Homa Bay mpaka polisi amekufa. Lakini Murkomen anasema hii si shida ya goons, hii si shida ya Kenya, Kenya iko sawa. Like, I don't understand. I really don't understand. Like, a whole minister waking up, analipwa na Wakenya, anafueliwa na Wakenya, analindwa na Wakenya, courtesy of our taxes, anachukua microphone, anaambia Wakenya ati wabunge waende pale bungeni wapigane wenyewe kwa wenyewe, wasilete shida kwa wananchi. What is that? Like, who does that? Point yangu hata sio hiyo. Watu wanajiuliza mbona Rigathi Gachagua hakupigwa pale Emurua Dikirr? Na wanatu wanasema yeye ako na wafuasi nini na nini. I'm coming to tell you the reason Rigathi Gachagua hakupigwa pale Emurua Dikirr is this. The people who orchestrate violence sio watu kutoka maeneo mengine. Huwezi niambia ati ile vita ilipatikana pale Witima ati wao wabunge walikuwa wametoka huko Nyanza ama wale walipanga walikuwa wametoka Kisumu ama Mombasa. Wale ni local members of parliament. So ukiona mahali kuna violence, jua vizuri sana ni local members of parliament wanapanga. And the reason walikuwa wanapiga Rigathi Gachagua Central Kenya, Nairobi na maeneo yake, ni kwa sababu walikuwa wanataka kuonyesha community zingine huyu mtu after kuwa impeached anachukiwa hadi na watu wa Mount Kenya, hatakikani. So akikuja maeneo yenu mumchape na msikubali aongee, ika backfire. That is the reason uliona watu wa Rift Valley hawawezi kubali kupiga Gachagua, because the moment wameguza Rigathi Gachagua itajulikana vizuri sana hiyo community haitaki Rigathi Gachagua. So they have put a war between two communities na hawezi kubali. Kumbuka rais ametoka from Rift Valley, ni Mkalenjin, so Wakalenjin wanapiga Mkikuyu, so itakuwa ni war. And that's the reason unaona vita ya Rigathi Gachagua ilianza Mount Kenya, ilianza na hapo ndo anapiga. Akienda Ukambani haguzwi. In fact, Rigathi Gachagua hata anaweza fanya mkutano Homa Bay na hakuna mtu atamuuliza, lakini hawezi fanya Mount Kenya because they want to show the other communities Rigathi Gachagua ni mtu anachukiwa. So ukiona Rigathi Gachagua anakaribishwa Emurua Dikirr, ataenda mpaka Uasin Gishu na afanye campaign, hataongeleshwa because wale members of parliament hawezi taka kuonyeshana Rigathi Gachagua anapigwa, Mkikuyu anapigwa kwa Kalenjin, so they will do the same to William Ruto. That's the reason unaona wale watu wanapanga violence na magoons ni local members of parliament and local leaders. Alafu tunapata minister anatuambia hiyo sio shida ya wananchi. Nyumba za wananchi zinachomwa, magari ya wananchi inachomwa, biashara za wananchi zinavunjwa. Alafu a whole minister anatuambia hiyo ni shida ya wanasiasa. Bas, shika hawa wanasiasa waweke ndani. Shika hawa wanasiasa ambao wanalipa vijana waweke ndani, freeze the account, wakose pesa, ndio tuamini sio shida ya Wakenya.
Kama kuna mtu mwenye alipata tu kazi ya bure, yaani huyo aliambiwa tu kuja mtu wa nyumbani, kuja ukae hapa tuibe pamoja. Yaani aliambiwa tu, unaona vile tu alifanya, aliweka ule wanasemanga ati sijui ndio Cabinet Secretary of Defense, ule sijui Soipan ama sijui anaitwa Soitan ule. Nimesikia tu akisema sijui ni girlfriend wake, mimi sijui. Watu wanasema tu hivyo. Tena wamevuta karibu, wamesema nani? Akaweka Murkomen. Yaani aliweka watu wenye wanaweza chunga mambo zake, maufisadi zake, vitu zake kulingana venye zinafanyika. Yaani a whole CS anaenda tu kwa TV anasema ati kama ulikuwa umeambiwa ati magoons wako Homa Bay, mbona ulikuwa unaenda huko? A whole CS. Yaani huyu jamaa hata tunaweza mlinganisha na Matiang'i kweli wakati alikuwa Cabinet Secretary of Interior? Hata mnaweza mlinganisha na Michuki wakati wa Kibaki? Yaani huyu jamaa is just a garbage. Yaani huyu hakuna, hana anything, hana kitu yote anajua kuhusu hata internal security. Hakuna kitu yote anajua. Naweza sema aje, maybe huyu mwenye mnasemanga super, hata labda maybe alikuwa hata better kumliko before apromotiwe kuwa deputy president. Yaani jamaa hana anything anajua kuhusu interior, hajui. Yako pale kuchunga mali ya mdosi na yeye kuiba, wanafanya tu shughuli zao. A whole CS unasema ati kama unajua magoons umepangiwa Homa Bay, mbona uenda hapa? A whole CS. Kama ushabriefiwa wewe mwenyewe, meaning ushabriefiwa na Kenya Police, DCI, umeambiwa kuna goons, actions gani ulitake kama as an interior cabinet? Did you do any arrest? What did you do? Kuna rally ilikuwa imepangiwa na ilikuwa on plan pale Homa Bay. What did you do? Kwa sababu ilikuwa inafaa protect your rally as an interior cabinet. Au jamaa hapana. Huyu kama huyu ndo mnangoja wa protect hii Kenya, tutapigwa mabomu hapa mingi sana. Hata Al-Shabaab ikiissue tu threats, utasikia tu, wewe ulikuwa unaishi hapa Kenya nini, ulikuwa na Al-Shabaab ilikuwa isha issue threats. Mbona ungehama uende majuu? Na sasa hizi atakuwa anaongea akiwa USA. Na wewe ushapigwa mabomu hapo, umevunjika mguu kwa hospitali. Yaani yeye, which kind of a cabinet secretary is this? Honestly speaking, which kind? Hapana. Kenya is just a, yeah, hapa Kenya tuko jokes. Hizi ni jokes. So Murkomen, you're not fit to hold that office. That's what tunasema hii gava William Samoei Ruto is a one term government, na mnaenda nyumbani mkiwa nyinyi wote hivyo. Mnaenda home. You're not fit to hold that office ya interior. That's a big office. Wewe ulikuwa unafaa ubaki sports huko. Ufanye vitu za ujinga huko. Peter Cubana hapa. I'm Peter Cubana. Kama hujanifollow, nifollow hapa hivi. Hapa ndo tunakampenia Edwin Sifuna. Na tuko team one term. Peter Cubana, follow my TikTok account.
If you know you're gonna hold a rally and the police have gathered intelligence and have informed you that where you're going to hold the rally, there are people, there are goons who have planned to come and disrupt the rally, postpone the goddamn rally. Yeah. And me, I just want to echo the point, and I'm just like, guys, come on, man. Hey, unajua mkishaambiwa that kuna disruption inapangwa, just postpone the rally. Unajua kazi ya polisi, unajua watu wengi huwa wana underestimate ama overestimate kazi ya polisi. So polisi wamechukua time yao wakagather intelligence, wakaingia kwa ground, because police always know. Wamepatiwa notification, tutafanya hapa rally. Then wakaingia kwa ground, wakasikia ma one two one two, wakasikia hawa wasee wanapanga kwenda kudisrupt your rally, wanataka kwenda kupiga watu, wanataka kwenda kuua watu, kuumiza watu, kuibia watu. Unajua sasa polisi wakachukua kama kazi yao sasa, wakakuinform, wakakuwa mainformer, wakakwambia ni aje, hii rally yako tumesikia mtu A, B, C, D wanapanga ku infiltrate.
Sasa wewe chukua information ya polisi, alafu postpone rally yako, ama ndio ifanye kwingine penye hakuna hao magoons wamepangwa. It's a very good way to look at it. It's very interesting. Yeah. Sasa nyinyi watu wa Linda Mwananchi mmeshaambiwa. Mkue munasikia information alafu munajipanga. Okay? Mnaambiwa, mnajipanga. Ni kama tu sasa hizi mtu akwambie, polisi wakuja wakwambie ni aje, tumepata information wezi wanakuja kuiba kwa nyumba yako, wamepanga. We hama. Msikuwe mnasumbua polisi ati ye bwana we bwana, move out of that house immediately under the direction of the popos. Police are never wrong. Chakupea information bado nyinyi mko tu kwa hiyo nyumba. Ni kama tu saizi mtoke mseme mmesikia that umeambiwe unataka kwenda tao, lakini uambie, "Hey, hiyo tao nataka kwenda kuna wezi." We mbona unaenda tao? We wacha kwenda tao bwana. Si kazi ya polisi ni kukuinform? Unajua siku hizi nini, kazi ya polisi imechange, eh? Ya kazi ya polisi siku hizi imechange kabisa. Kitambo walikuwa ku maintain law and order. Siku hizi mapolisi ni kuinform, wanabeba information, wamekuwa communication experts. Sasa wakishachukua communication wakakupitishia, we fuata chenye polisi wamekuambia. Yeah. Ikuwe hivyo. Mwasema, oh, ati yes, yes. Ah! Wacheni ku stress polisi. Have a good day.